Yeah. Naitwa tena Mr. Ams Babake Man, kama vile mlikuwa mkinisikiaga kwa hiyo miaka ilipitaga huko mbele. Ni siku nyingi sana mlikuwa mnahitaji tena ni posti nionekane tena kwa mwonekano wa kwenu wa kisasa. Yeah. Bila hofu narudia na kuja tena, niko kasi kama mwendo wa risasi ndugu yangu. Pale ulipokuwa ukiniaminia, hata mimi nakupatia big up ya kusema ongeza shindo, zidisha shindo, na pia kwa kasi, najua utaipenda, sababu kila kitu ambacho nitakifanya kwa wakati kama na huu, najua tayari nimeshafunzwa, nimeshaongozwa katika vingi. Nilifanyaga vingi huko mbele, lakini havikuzidi na havikutisha, lakini tunaamini sasa kwa experience ambayo tunakuwa nayo tutafanya zaidi ya hiyo. Yeah. Kwa wale wote ambao walikuwa wakisema tulishafulia, tulishapotea, tunawatia tena moyo wa imani na moyo wa nguvu, wazidishe nguvu, sababu tunakuwa pia kwa kasi. Na kwa wale ambao tuliacha mterrain, wajipe tu moyo ya kusema kama tufanye kazi pamoja, kila kitu kitakuwa ni fresh. Yeah man. Toujours Mr. Ams en forme, na washukuru sana wa P-Man. Siku mingi sana tulitoka tukukua tena, lakini tulisharudia muda kama na huu. Ya, niko naandaa concert yangu mwezi wa kenda ya kupokelewa hapo mjini. Mwezi wa kenda itakuwa male 17 ya mwezi wa kenda, na prepare full concert ya kufika kwenye mgini huo wa Kiliba, sababu ni siku mingi sana mashabiki wanasubiria tena waone kazi zetu. Ya, nawapatia nguvu nyingi, mkuwe na imani kwamba mwezi wa kenda le 17 ndakuwa na tamasha pale, ndakuwa na mabraza wangu wadogo wa pale nyumbani, wakina dogo wani tutakuwa nao. Ya, nitashuka na mabraza kina Alias Baby tutakuwa nao pale. Ya, mkuje kwa wingi tena ukiwa kusupport ya show hiyo ambayo inasimamiwa na manager Cephas Mbindo na Canada. Ebane, kwa pamoja tena tunaweza full maswaga, mnajua top top top. Yeah. Tusare tusaraduke kwa pamoja, tuko.